Katika mwendelezo wa mapigano kati ya Urusi na Ukraine ambayo yapo siku ya 17 sasa, huku vikosi vya Urusi vikiwa vinaendelea kusonga mbele kwa kuelekeza jitihada zao kulikamata jiji la Kyiv, Ukraine imeishutumu Urusi kwa kumteka meya wa jiji la Melitopol. Ukraine imeeleza kuwa meya wa jiji hilo linalopatikana kusini mwa Ukraine, ambalo tayari limeangukia kwenye mikono ya majeshi ya Urusi, Ivan Fedorov alitekwa kwa kuvishwa mfuko na kuwekewa mtutu kichwani, kisha watekaji wakaondoka naye na kuelekea kusikojulikana. Anton Herashchenko, mshauri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine, amesema wanajeshi 10 waliingia katika kituo cha kushughulikia majanga kilichopo Melitopol siku ya Alhamis na kumvisha mfuko kichwani meya wa jiji hilo Fedorov, kisha kutimka naye kusikojulikana. Naye naibu mkuu kutoka ofisi ya rais iliyopo Kiev, Kyrylo Tymoshenko, aliposti video iliyoonyesha utekwaji wa meya wa jiji la Melitopol, huku video hiyo ikionyesha baadhi ya wanajeshi wakiwa wamevalia vitambaa maalum vya kuficha sura zao, yani mask. Kupitia njia ya video, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani kitendo hicho na kumtaja Fedorov kama meya na kiongozi makini ambaye amekuwa akipambana kuilinda Ukraine na jamii yake. Nikinukuu maneno yake amesema, hii ni ishara ya udhaifu kutoka kwa wavamizi. Wameingia katika hatua nyingine ya ugaidi ambayo wanataka kuangamiza wawakilishi wa serikali huru ya Ukraine. Pia Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imetamka na kulaani utekaji huo na kuita kitendo hicho kuwa ni uhalifu wa kivita ambao kwa mujibu wa sheria za kimataifa zinazuia utekaji nyara kwa raia wakati wa vita. Wizara inasema Urusi walikuwa wanamshutumu meya kwa utekelezaji wa matukio ya ugaidi. Nikinukuu maneno hayo, anasema, tunaiomba jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua mara moja juu ya utekwaji nyara wa Ivan Fedorov na raia wengine na kuongeza presha kwa Urusi kumaliza vita hii inayoathiri raia wa Ukraine. Vikosi vya Urusi viliukamata mji wa Melitopol siku ya pili tu ya uvamizi, Februari 25. Hii ni kwa mujibu wa mtandao wa habari wa Ukrainska Pravda. Kwa mujibu wa mtandao huo, Fedorov aliongoza mapigano kadhaa dhidi ya uvamizi wa vikosi hivyo vya Urusi, na mnamo Machi 5 mtandao huo uliripoti kuwa hali ndani ya jiji hilo ilikuwa ngumu kutokana na upungufu wa chakula na dawa. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.